Katika Kristo, tunapoendelea kutafakari juu ya Mama yetu Bikira Maria, na hasa ikiwa ni mwezi wa 10, mara kadhaa katika kumtafakari Mama yetu Bikira Maria, zipo sifa nyingi ambazo zinamuelezea Mama yetu Bikira Maria ni nani. Na Mama yetu Bikira Maria katika litania hizo tunapata sifa nyingi kuhusu Mama yetu Bikira Maria. Lakini basi katika sifa hizo kanisa linayo mafundisho maalum kuhusu Mama yetu Bikira Maria ambayo ndiyo msingi wa imani yetu na ndiyo tunaendelea kutambua mama yetu Bikira Maria ni nani na mama yetu Bikira Maria amefanya nini ndani ya kanisa na kwa ulimwengu mzima. Katika mafundisho hayo ambayo mama kanisa anaendelea kutufundisha nasi tunaendelea kuyaamini na tunaendelea kuyafundisha kwa watu wengine. Fundisho la kwanza ni la mama yetu Bikira Maria mkingiwa dhambi asili, na fundisho la pili ni mama yetu Bikira Maria ni bikira daima, na fundisho la tatu mama yetu Bikira Maria alipalizwa mbinguni mwili na roho, na fundisho la nne ni Bikira Maria mama wa Mungu. Na siku ya leo tutatafakari juu ya mama yetu Bikira Maria aliye mama wa Mungu. Katika fundisho hili la mama yetu Bikira Maria mama wa Mungu, mpaka linakuja kutamkwa rasmi na kanisa, ilitokea changamoto na watu kushindwa kuamini juu ya mama yetu Bikira Maria kama mama wa Mungu. Katika karne ya 5 ambako kulikuwa uzushi mwingi uliokuwa ukikataa juu ya mama yetu Bikira Maria, na kutokana na changamoto hiyo basi maaskofu wanapokutanika katika mtaguso huo wa Efeso mwaka 431 wanaweka wazi na wanatamka wazi kwamba mama yetu Bikira Maria ni mama wa Mungu. Wanapoyatamka hayo basi hawatamki vivi. Mama yetu Bikira Maria ambaye ni mama wa Mungu, pia tunapata mafundisho hayo katika maandiko matakatifu. Tunaposoma waraka wa Mtume Paulo kwa Galatia ile sura ya 4 aya ya 4, tunapoelezwa kwamba ni kwa namna gani kwamba alitumwa mwanaye aliyezaliwa na mwanamke. Lakini pia si hapo, tunaposoma ile Injili ya Luka sura ya 2 aya ya 43, mama yetu Bikira Maria anapomtembelea Elizabeti na Elizabeti anapolitambua hilo anatambua kwamba huyu mama yetu ni mama wa Mungu. Kwa hayo ndugu zangu yanazidi kutuonesha ni kwa namna gani mama yetu Bikira Maria ni mama wa Mungu. Lakini mama yetu Bikira Maria amekuwa mwombezi kwetu na anaendelea kushiriki katika safari nzima ya ukombozi. Kwanza kukubali mpango wa Mwenyezi Mungu kutimia kupitia yeye, na ndio yake ndio inatufanya sisi sote kuendelea kutambua kwamba mama yetu Bikira Maria ni mama wa Mungu. Mama yetu Bikira Maria ameendelea kushiriki vizuri na anaendelea kushiriki pia katika kanisa, kuendelea kuonesha nini umuhimu wa mama yetu Bikira Maria katika kanisa na katika maisha ya kila mmoja wetu. Mama yetu Bikira Maria ndiye mwombezi wetu, na mama yetu Bikira Maria ndiye anayeendelea kutusaidia, ndiye anayetuombea kwa mwanaye. Tunapomkimbilia mama huyu, yeye yupo tayari kutusaidia, yupo tayari kutusikiliza na yupo tayari kutuonesha upendo wa kimama. Lakini pia tunapotafakari mama yetu Bikira Maria mama wa Mungu, tunaona yeye amekuwa mama bora, amekuwa mama mwema, kwanza kwa kumleta mkombozi na kwa kuweza kumpatia malezi ambayo yalikuwa ni mazuri, na anashiriki na anaendelea kushiriki na mwanaye katika yale ambayo Mwenyezi Mungu amependa kupitia mwanaye atimilike katika ulimwengu. Lakini tunapoendelea kumtafakari mama yetu Bikira Maria, nasi tunatambua fadhili zake nyingi ambazo mama yetu Bikira Maria ameendelea kuzitenda katika maisha yetu sisi sote, kwanza katika familia zetu, katika jumuiya zetu na kwa kanisa kwa ujumla. Mama yetu Bikira Maria ameendelea kuonesha upendo huo tangu mwanzo mpaka mwisho wa safari nzima ya ukombozi. Hichi ndicho ambacho ndugu zangu nasi katika maisha yetu tunaalikwa kushiriki katika safari nzima ya ukombozi. Kwa ubatizo wetu sisi sote tunashirikishwa kazi ya ukombozi. Ni kwa namna gani tunashiriki na kwa namna gani tunaendelea kutenda kazi ya Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Basi ndugu zangu, tunapoendelea kumtafakari mama yetu Bikira Maria, tuombe atusaidie ili basi katika kuifanya kazi hiyo ambayo sisi sote tumeshirikishwa kupitia njia ya sakramenti ya ubatizo, tuweze kweli kushiriki vema na tuweze kuonesha upendo huo na tuweze kuendelea kukiri juu ya mama yetu Bikira Maria aliye mama wa Mungu, aliyemzaa mkombozi, naye mkombozi anakuja kwetu, lakini hakutenda dhambi na anaifanya kazi hiyo kwa ukamilifu, kwa uaminifu na kwa upendo mkubwa. Tunachojifunza kingine kwa mama yetu Bikira Maria ni heshima na utii ambayo alikuwa nayo. Mama yetu Bikira Maria amekuwa mtii tangu mwanzo, Na hayo yote aliyaweka moyoni, na ndiyo maana nakubali mapenzi ya Mungu yatimie kupitia mama yetu Bikira Maria. Nasi ndugu zangu, katika maisha yetu tunapoendelea kumtafakari mama yetu Bikira Maria katika mwezi huu, tuombe atusaidie katika maisha yetu ili basi tuweze kudumu katika kudumisha upendo, tuweze kuwa watu wa kuweza kutangaza amani, tuwe watu wa kuweza kuonesha heshima juu ya mama yetu Bikira Maria, yeye aliyekuwa mtii, yeye aliyekuwa mnyenyekevu na akakubali mapenzi ya Mungu yatimie kupitia yeye. Na sivyo hivyo, tuombe neema hiyo mama yetu Bikira Maria atusaidie, ili katika kuyafanya hayo mama yetu Bikira Maria awe mwombezi wetu na tusaidie tuweze kuyatekeleza vema kadiri ya mpango wa Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na Shemasi Francis Chrysostom, misionari wa damu takatifu ya Yesu.